Ahmed Mohamed alijitokeza leo na mkewe Muna Mohamed kuunga mkono mwito wa kundi la G10 wanaosusia tendo la kujamiana kama mbinu ya kuleta mabadiliko, akisema mada kuu ni uongozi mbaya wala sio mgomo huo pekee.
Mimi na mke wangu hapa Muna Abdurrahman tumeamua tuje tuunge mkono G10.
G10 walijitokeza leo kusisitiza tena wanajua wanachokifanya na ni sharti kwa Wakenya kufungua macho yao na kufanya lolote wawezalo kuzindua viongozi wavivu.
The boycott is fully on and shall come to an end on Wednesday, the 6th of May, 2009, at 6 p.m. sharp.
Our mothers stripped at Freedom Corner, they got their sons out of freedom. We will do anything that it will take to get Kenya back to where it belongs.
We have seen the laxity of our leadership. Don't make a joke of this campaign.
Kinyume na matamshi ya Wakenya wanaodhani kuwa mgomo huu haujafua dafu, G10 wanasema sivyo ilivyo kwa kuwa wengi wameunga mkono dhana hii nje na ndani ya nchi.
The G10 has received nationwide and yes, global support from North America, Australia, Europe, Asia and Africa at large.
Kupitia mabango kupitisha ujumbe kuwa hawatobadili nia yao, ikiwa ni pamoja na kubuni alama hii ya kijani kibichi. Kwa wakati mmoja, mwanaharakati Ann Njogu alionekana akipanguza machozi, pengine namna nchi inavyozidi kudorora.
Choice. You can take 1 week, you can take 2 weeks, you can take 4 weeks. But that is your choice as an individual.
Kufikia sasa ni siku 4 zimesalia kabla ya kutamatishwa kwa kampeni hii, na wanaharakati waendelezi wanasihi Wakenya kutopuuza ombi lao, lakini badala yake kuzingatia hoja kuu zinazojitokeza kama umaskini wa raia na mno uongozi mbaya wa nchi. Carol Nderi, KTN Leo, Nairobi.